Msikilizaji wa Light Simulizi, nikukaribishe katika simulizi yetu hii mpya kabisa inayokwenda kwa jina la Nyota, ama unaweza kaita Iko Wapi Furaha Yangu, ama Furaha Yangu Iko Wapi. Jamani, niwalete katika simulizi hii moja kwa moja tuweze kusikiliza ni nini kipo katika hii simulizi. Naamini uliipenda simulizi ya Gangster Mtiifu na Stubborn Princess, lakini nimekuletea hiki kitu, naamini kuna jambo la kujifunza hapa. Mimi naitwa Trishi na hii ni Light Simulizi. Karibu. Nimechoka na tabia zako. Mtu gani wewe usiokuwa na huruma? Kipindi unanioa ulikuwa umeficha makucha yako. Umemuua mdogo wako mbele ya macho yangu. Mume wangu, usijivunie hizo pesa zako. Kumbuka haupo juu ya sheria. Hata kama utakuwa unafanya matukio yako vipi, kwa kujua utahonga, ipo siku mwisho wako utafika tu. Zilikuwa ni kelele za mke na mume kwenye jumba moja la kifahari lililopo pembezoni mwa fukwe za bahari ya Hindi jijini Dar es Salaam. Kaa kimya mwanaharamu wewe. Hata wewe siku zako zinahesabika. Ninachosubiri ni mwanangu aliye tumboni basi na wewe nakuua. Aliyekuwa akiongea ni Mr. Thomas. Kwa nini lakini Thomas unanifanyia haya yote? Lipi kosa langu? Aliongea mama huyo mjamzito ambaye jina lake ni Cleopatra. Kosa lako ni kuingilia biashara zangu na hakuna kutoka kama kawaida. Mwisho barazani. Aliongea Mr. Thomas kisha akatoka nje na kumwita dada alionekana ndiye alikuwa akimlinda Cleopatra ili asitoroke. Niambie, dokta alisema zabaki siku ngapi ajifungue? Thomas aliuliza. Bosi kadai kuwa siku zimeisha, hivyo kushikwa uchungu ni muda wote kuanzia sasa. Sawa, jitahidi kuwa naye karibu. Akijifungua tu basi auawe hapo hapo, ionekane kafa kwa uzazi. Sawa bosi, niliongea na dokta, atakuja kumzalishia hapa hapa nyumbani, hivyo kazi itakuwa rahisi kwetu. Safi sana Leonita, ndio maana nakukubali sana. Walimaliza maongezi yao, Mr. Thomas alitoka nje na kuelekea kwenye gari moja nzuri sana. Lilikuwa na rangi nyeusi, Toyota V8. Alipokaribia alifunguliwa mlango na mlinzi wake. Alipoingia, kabla hajafunga mlango, alitoa maagizo kwa mmoja ya walinzi wanaobaki kuangalia usalama kwenye nyumba yake. Naomba ushirikiane na kwa ukaribu na Leonita. Nachohitaji ni mtoto azaliwe salama tu. Najua hana ujanja wa kutoroka kwenye ngome hii ya Mr. Thomas. Alimaliza kuongea kisha akafunga mlango na kuondoka. Alikuwa akielekea mitaa ya Upanga. Alifika kwenye jumba moja lilikuwa lina ngome kubwa. Alipiga honi ya gari na geti likafunguliwa. Ilielekea hadi sehemu ya parking, ilisimama. Alitoka mlinzi wake kwenye mlango wa mbele na kumfungulia. Ah, you're welcome Mr. Thomas. Alikuwa ni baba wa makamo aliyeonekana kuzidi Mr. Thomas miaka 5 hadi 6 hivi. Alimkumbatia kwa furaha sana. Thank you Mheshimiwa Pala. Waliongoza moja kwa moja hadi kwenye kijumba kimoja cha msonge kilichokuwa jirani na swimming pool. Walikaa na mlinzi wa Mr. Thomas alikaa nyuma yake. Baada ya muda walimwomba awapishe. Aliondoka na kwenda kwenye gari aliyopo dereva. Yeye huwa ashuki. Ndio Mheshimiwa Pala, nimeitika wito wako. Nilichokuitia hapa Mr. Thomas, nilikuwa nahitaji msaada wako sana. Ndio, nakusikiliza mheshimiwa, wewe endelea tu. Mr. Thomas alikuwa kakunja nne huku akitikisa mguu wake. Kama ujuavyo, nimekuambia uchaguzi huu unaokuja nilitaka nigombee ubunge kwenye jimbo la kule kijijini kwetu. Mheshimiwa Pala, siasa itakusaidia nini? Nisikilize kwa makini. Mimi nikipata ubunge, kupata waziri ni jambo dogo sana. Huoni nikipata waziri biashara zako utazifanya kwa wepesi bila kikwazo? Mheshimiwa Pala alikuwa akimueleza Thomas nia yake na akifanikiwa na jinsi itakavyokuwa kwenye biashara zake. Mr. Thomas alionekana akitabasamu kidogo. Hapo nimekuelewa sana. Sasa niambie, ulikuwa unahitaji nini kutoka kwangu? Thomas aliuliza. Kikubwa ninachohitaji kwako ni msaada wa kifedha ili nianze kuwapa wanakijiji vitu vidogo vidogo. Niwajenge zahanati na mengine mengi Ile ukifika mwaka wa uchaguzi nakuwa nimeweka mizizi tayari. Aliongea Mheshimiwa Pala huku akiwa kashika kikombe cha kahawa. Sawa, najua siku hizi umeyumba kidogo kiuchumi. Lakini si unajua hela yangu haitoki hivi hivi. Najua Mr. Thomas, mimi mambo yangu yakienda sawa, nitakurejeshea. Sawa, niambie unataka shilingi ngapi mheshimiwa? Kiasi kidogo tu cha milioni 500 kaka. Mr. Thomas alimuita mlinzi wake na kumtuma begi kwenye gari. Alitoa cheki na kumwandikia cheki kisha akamkabidhi. Ile anataka kuondoka Mr. Thomas, simu yake ya mkononi iliita na mlinzi wake alimletea. Unasema katoroka ndani hayupo? Aliuliza kwa mshangao na kwa hasira. Kisha alikata simu na kwenda kwenye gari na kuelekea nyumbani. Alimwambia dereva wake aongeze spidi ili awahi kufika nyumbani kwake Mbezi Beach. Alipofika alishuka haraka haraka na kumkuta yule mlinzi wa kiume nje. Imekuwaje hadi ametoroka? Thomas aliuliza kwa ukali huku mlinzi akitetemeka maana alijua kinachofuata ni nini. Bosi, mimi nilikuwa nje nikasikia alarm ya moto. Baada ya kukimbia na kuingia ndani nilimkuta Leonita yuko chini na damu zinamtoka. Kwenye upande wa nyuma wa kichwa. Nilipoingia ndani sikuona mtu. Nilipotoka nje nilikuta geti liko wazi. Anaonekana kupitia mlango wa nyuma. Hivi mnajua yule mwanamke ana siri zangu ngapi? Mnataka yani akanichafue na heshima yangu ishuke sio? Aliongea Mr. Thomas kwa ukali, kisha alipiga simu na kuita wafanyakazi wake wote. Mabouncer kidogo, Leonita alitoka ndani huku akiwa kashika kichwa kama maumivu sana. Yaani hakuna kiumbe kisichokuwa na akili kama mwanamke. Sio wa kufanya kazi nao za siri, jua utaumbuka. Alisema maneno hayo Mr. Thomas kisha akatoka na bastola na kumshuti Leonita. Ndeni mkatupe huo mzoga huo baharini. Alitoa amri kisha akawageukia watu aliowaita. Kawaida yangu mtu akiwa mzembe ni fire tu. Sasa nawapa masaa 3, nataka mlete hapa Cleopatra, awe mzima au amekufa. Alitoa amri kisha aliingia ndani. Alionekana kuchanganyikiwa sana Mr. Thomas. Wote walitawanyika kuanza kumtafuta. Muda ulizidi kwenda lakini walikuwa bado hawajafanikiwa. Mr. Thomas alikuwa akatoa taarifa polisi kwa upotevu wa mke wake na aliongea na askari wake maalumu na kumpa maelekezo yote. Ilikuwa imebaki nusu saa. Mr. Thomas alikuwa akiangalia saa yake ya mkononi. Alikuwa kwake barazani akitembea huku na kule na kukuna kichwa kama alikuwa ameingiwa na mdudu chawa. Mara kidogo simu yake ya mkononi iliita. Alikuwa ni ule polisi. Kwani mkeo kajifungua au bado? Aliuliza askari polisi huyo. Bado afande. Kwa nini umeuliza? Mr. Thomas naye alimuuliza askari polisi huyo swali. Unajua nilikuwa nimetoka kidogo, sasa nikiwa narudi nimemwona mtu kafanana na mkeo akitokea ndani ya kituo, na saizi namuona anapanda bajaji yule anaondoka hana tumbo. Aliongea askari huyo. Basi Mr. Thomas alimwambia mke wake bado anayo mimba, kisha alikata simu na kuangalia muda ulikuwa umekwisha. Simu ya Mr. Thomas iliita tena na alikuwa akipigiwa na mkuu wa walinzi wake. Mkuu, kuna kitu hapa kimetuchanganya. Kama tunamuona mkeo. Unasema unamuona mke wangu? Mkamateni mleteni hapa. Alimkatisha mlinzi wake naye alikuwa anaongea. Mkuu, nisikilize kwanza. Nikusikilize nini? Mleteni hapa. Huyo kwangu ni wa muhimu sana. Mkuu, mkeo hana mimba wala mtoto. Na hapa tunavyoongea yupo kwenye basi na basi limeanza kuondoka. Unasema nini wewe? Aliongea kwa mshangao na pia kama mtu aliyeishiwa nguvu. Muueni asivuke jiji hili na kwenda sehemu nyingine. Aliongea kisha alikata simu. Alianza kupiga makofi kwa mateke. Alianza kupiga makochi kwa mateke huku akipiga kelele. Bosi, kuna shida? Alikuwa ni mfanyakazi wa ndani, alikuwa ni mama mtu mzima, lakini Mr. Thomas alimkata jicho lililokuwa jekundu na alikuwa na dalili ya kutokuwa na machozi. Mama huyo bila kuambia chochote aliondoka mwenyewe. Yalipita masaa mawili, alipigiwa simu na kuambiwa kazi imeisha. Cleopatra wameisha kumuua. Mr. Thomas alicheka sana.
Rest in peace mke wangu Cleopatra. Nilikwambia fata aliyokuleta. Sasa unaingilia hadi biashara zangu. Pumzika kwa amani. Alikuwa akashika picha kubwa ya ndoa yao huku akimshikashika Cleopatra kwenye picha huku akiongea maneno hayo. Punde waliingia watu wake hao aliowatuma. Akauliza, mmemuua vipi bila watu kujua? Lilikuwa ni swali la Mr. Thomas. Bosi, tuliondoka na kuliacha basi, tulikwenda hadi Chalinze. Kuna sehemu basi linasimama na watu hushuka na kununua mahitaji madogo madogo kama biskuti, juice, soda na kadhalika. Sasa tuliwekwa kijana mmoja muuzaji, tukampanga na kumpa sumu, akaweka kwenye juisi, na sisi tulikuwa tumekaa pembeni. Basi lilipokuja watu walishuka, na aliposhuka yeye tulimuona na yule kijana. Alituangalia na tulimpa ishara kuwa ni yeye. Alipomsogelea huku kashika juisi kadhaa mkononi na vitu vingine. Basi tulihakikisha kanunua na kapanda kwenye gari, na gari liliondoka. Ndio hivyo ilivyokuwa bosi. Mmoja wa wale waliotumwa alikuwa akitoa hadithi ya namna walivyofanikisha zoezi la kumuua Cleopatra. Safi sana, vijana wangu wakakamavu. Bosi aliwapongeza hapo. Ilifika jioni, Mr. Thomas alikuwa kakaa barazani kwake akipiga mvinyo taratibu huku akiangalia taarifa ya habari. Mara kuna habari ilimshtua kidogo na kuonekana kufuatilia. Mkoani Dodoma, basi la abiria litokalo Dar es Salaam na kuelekea Mwanza, kuna abiria mmoja ambaye hakutambulika mpaka sasa, lakini jinsia ni mwanamke, amekutwa amefariki kwenye basi hilo, huku safari ikiwa inaendelea, na abiria aliyekuwa kakaa naye siti moja alipogundua hilo alitoa taarifa kwa uongozi wa basi hilo na kufikisha mwili huo katika hospitali ya Mkapa jijini hapo kwa uchunguzi zaidi na kujua shida hiyo iliyokuwa imemsumbua. Hebu tusikilize kamanda wa polisi. Mr. Thomas alizima TV na kukata haraka haraka mvinyo uliokuwemo kwenye glasi, kisha alinyanyuka na kwenda chumbani kwake. Kesho yake palipokucha alikwenda kituo cha polisi na kutoka na yule askari shushushu. Nimeiona meseji yako asubuhi, niambie. Kweli jana yule aliyekuja alikuwa ni mkeo. Kaongea nini? Kaongea mambo yako yote. Sema aliyemwambia ni yule kijana wangu ninayeshirikiana naye kwenye mambo yangu ambayo unaniagiza. Du, mapigo ya moyo alikuwa ameanza kwenda mbio. Sasa tunafanyaje? Jambo lingine linaloniumiza, mke wangu mtoto wangu kamwacha wapi? Kwani kajifungulia hospitali gani? Kiukweli afisa, mimi sijui. Na hilo ndo kwa sasa linanichanganya. Sijui alijifungua salama au atakuwa kafa. Maana yeye alikuwa anasafiri bila mtoto. Kama umehakikisha kasafiri bila mtoto, basi mtoto atakuwa sio rahisi kuwa mzima. Lakini umesema kweli, mtoto hata masaa 24 hakumaliza, halafu amwache kweli kafa na mama yake kafuata huko huko. Si umesema mama yake akasafiri? Afisa, unajifanya mgeni na mimi. Mtu ataondokaje na siri zangu? Nimetuma vijana wamefanya kazi tayari. Haya, hongera mkuu. Sasa mimi naondoka mchana. Kaangalia akaunti yako ya benki, utakuta mzigo wako. Asante bosi, na kukubali. Mr. Thomas aliondoka huku akijua kuwa mtoto wake kashafariki, hivyo aliachana na habari za marehemu Cleopatra na mwanae. Ilikuwa ni kwenye godauni kubwa la Mr. Thomas walionekana vijana wapatao 20 wakiwa wamekuja kuomba kazi. Walikuwa ni vijana wa kike na wa kiume. Vijana wote wamepata kazi, naomba wenyeji wa hapo mpite huku kulia kwangu, na wale wageni hapa jijini hawana ndugu, wamekuja tu kiutafutaji, wapite kushoto kwangu. Walifanya kama walivyoagizwa, lakini 15 walikwenda kushoto wasio na ndugu na watano walielekea kulia. Sasa ninyi watano njoni siku nyingine, ngoja kwanza niwachukue hao kwa mbali kwanza. Watano hao waliondoka huku wakiwa wanasononeka, lakini ndio ilikuwa hivyo. Sasa ninyi mnaweza kazi? Ndio. Waliitika wote kwa pamoja. Basi Mr. Thomas aliondoka na kumwachia maelekezo ya msaidizi wake. Jamani, mtakula hapa hapa, mtalala hapa, hakuna kutoka ndani ya eneo hili. Kaeni hapa mtulie, msubiri maelekezo. Aliongea msaidizi wake na Mr. Thomas alijulikana kwa jina la Chopa. Basi vijana walikuwa na furaha ya kupata kazi na Walikuwa wamekaa vikundi wakipiga soga. Yaani mimi nashukuru sana Mungu, nimepata kazi hii. Mshahara wa kwanza namtumia mama yangu, yuko Njombe, maana ana shida sana, na ndio sababu iliyonifanya niondoke nyumbani na kuja kutafuta huko. Ni mmoja wa vijana hao alikuwa akiwasimulia wenzake akipata pesa atafanyaje. Ilipita miezi miwili, ziliokotwa maiti mbili za vijana waliokadiriwa kuwa na umri wa miaka 17 hadi 20. Maiti hizo zilikuwa pembezoni mwa bahari ya Hindi, na polisi walivyozibeba miili hiyo na kupelekwa hospitali kwa uchunguzi, zote zilikutwa na kidonda kikubwa tumboni. Mkuu, hii ni nini? Mbona kama zote zimechanwa tumboni? Afisa alikuwa akimuuliza inspekta wake. Yaani hapa kuna jambo najitahidi kufikiria hadi kichwa kinaniuma. Hebu fuatilia shauri hili kwa kina, mimi nakwenda kupumzika. Inspekta huyo aliamua kuondoka. Walikuwa bado kwenye upelelezi. Ilikuwa imepita miezi mingine miwili, walipata taarifa tena ya mauaji ya aina ile ile, na maiti zilikuwa na vijana wenye umri huo huo kama wale wa mwanzo, na maiti hizo zilikuwa mbili kama zile zile, na zilikuwa na jeraha kubwa tumboni kama ile ile. Tofauti ya sahizi ni moja ya kike na maiti nyingine ya kiume. Taarifa hizo zilisambaa jiji zima na vijana walikuwa na hofu na maisha yao. Hivi ni nani anayefanya haya? Na kwa nini afanye hivi? Hapa kuna tatizo, inspector. Ndiyo, kuna tatizo. Kwani wewe huoni kwanza toka hapo mbele yangu? Aliongea inspector huyo kwa ukali. Taarifa zilizagaa nchini kote na wengi walikuwa wakinyoshea vidole jeshi la polisi na kuonekana wazembe. Mauaji hayo ya kinyama yaliendelea kutokea na mpaka sasa maiti zilizookotwa zimetimia idadi ya kuwa 11. Naona tumeshindwa kazi. Bora wote tunaopeleleza hii kesi tujiudhuru. Tumetia aibu jeshi la polisi. Kwanza kikao kinaishia hapa hapa. Niacheni nikatafakari mwenyewe. Inspekta aliwatoa na kubaki peke yake na alikuwa hana raha kabisa. Hivi ni nani anayefanya haya yote? Toka nimeajiriwa na jeshi la polisi sijawahi kukutana na kesi kama hizi. Upande wa pili nje ya kituo, kundi la polisi walikuwa wamekaa wakijadiliana swala hilo. Mara kuna askari alikuja mbio mbio na kufanya wenzake washtuke. Njooni, kuna shida huku. Wote walikimbia kuingia ofisini kwa inspekta. Walishangaa kukuta yuko juu ya dari ananing'inia, kajinyonga. Vitu vilikuwa hovyo hovyo, vimeungua. Walimshusha na kumfungua kamba, alikuwa kisha kufa tayari. Waliopeleka mwili hospitali kwa ajili ya kuhifadhi ili kufanya taratibu za kusafirisha mwili huo. Ilipita miezi mitatu huku hali ikiwa shwari. Hakuna taarifa yoyote ya mauaji kwenye ukumbi wa mikutano ndani ya kituo kikuu cha polisi. Posta alikuwa IGP akiongea na baadhi ya askari wenye vyeo na wale wanaowakaribia vyeo na wale wa juu. Jamani, kwa nini tunashindwa kudhibiti hili? Mnataka mimi nije nianze kufuatilia mwenyewe? Au rais atoke Ikulu kuja kufuatilia hili mwenyewe? Mmenitukanisha sana mbele ya rais. Nimemsifu sana Inspector Malo, kafanya maamuzi ya kijeshi. Ndiyo kashindwa kuletea wauaji, akaona ni bora ajitangulize yeye mwenyewe, maana alikuwa hana cha kuniambia. Pia nimtakia alale mahala pema peponi. Jambo lingine, leo namteua Sergeant James. Anachukua nafasi ya Inspector Malo. James alipita mbele na kuongezwa nyota na kuwa inspector. Na baada ya kumaliza mambo yote, alikabidhiwa kupeleleza mauaji yanayoendelea. Nimekuteua wewe ushike nafasi ya marehemu Inspector Malo. Na kuamini, najua ni mwaminifu na kwa hili hautoniangusha. Kikao kiliisha na wote walitawanyika. Simu ya kwanza kupiga James alimpigia Mr. Thomas. Kaka, uko wapi? Niko nyumbani, mbona unaonekana una furaha sana leo? Nakuja hapo kwako dakika 0. James aliwasha pikipiki yake na kuanza safari ya kwenda kwa Mr. Thomas. Upande wa pili ndani ya godauni la Mr. Thomas. Jamani ndugu zangu, mimi sina amani tena na kazi hii. Tunakula vizuri, tunalala vizuri. Mpaka leo sijajua ni kazi gani tunataka kuifanya. Na hela tunalipwa vizuri. Kitu kingine kinachonipa wasiwasi ni wenzetu 11 wameshachukuliwa hapa kwa wanakwenda Ulaya na kurudi. Mpaka sasa hivi muda mrefu umepita hawajarudi. Naingiwa na hofu sana. Aliongea kijana mmoja miongoni mwa vijana wale wanne. Kweli Ram, unachokisema hata mimi sitamani tena kazi hii.
Bora nirudi nyumbani. Mamangu alinikataza kabisa kuja Dar. Leo najuta. Aliongea binti mmoja alijulikana kwa jina la Noveta. Sikilizeni nyinyi watoto wa mama. Watu tunawaza maisha, mnatuletea habari zenu za kipuuzi. Nitawavuruga sasa hivi hapa oho. Kuna kijana mwingine alikuwa pembeni akisikiliza, aliwageuzia kibao na wote walikaa kimya. Toka wanaingia hawakuwahi kutoka na kwenda mitaani. Kwenye hilo eneo la godown kulikuwa na fence kubwa ilizunguka sehemu kubwa sana ya eneo. Ilikuwa ni fensi ya katani na senyenge, na ndani ya ngome hiyo kulikuwa na vijumba vya kuishi. Na unapoingia hapo unafungwa kitambaa cheusi machoni. Hivyo hauwezi jua godown hilo liko sehemu gani hapa jijini. Mwanangu, tumetoka mbali sana. Usiwasikilize mademo hao, hawajui uchungu wa maisha. Ram kwa binti na huyo demo naye kawa na homoni za kike. Aliongea tena kijana huyo akimwambia mwenzake. Sawa jemedali wangu, nipe tano. Walikuwa wakisafisha vichupa vidogo vidogo, wote walikaa kimya na kuendelea na kazi. Kidogo alifika msaidizi wa Thomas ambaye ndiye Chopa. Ram na Noveta walikuwa wanatetemeka, lakini wale vijana wengine walionekana kufurahi. Mkuu, nakuona, nikikuona wewe najua kuna neno, aliongea kijana huyo alikuwa anawachimba mkwara wenzake. Kama kawaida yangu, kesho kuna safari. Kwa hiyo na wahitaji wawili, twende kwa ajili ya maandalizi. Mkaone na wenzenu wameshakuwa wenyeji huko, aliongea Chopa huku akiwasha sigara. Ram alimkanyaga Noveta mguu akimpa ishara fulani. Safari tunakwenda mimi na mwanangu Jimmy hapa, aliongea kijana huyo alionekana kama kuwa na uchungu na maisha. Poa, nifuateni huko. Chopa alimwambia Jimmy na mwenzake walete hiyo kazi na kumfuata. Walibaki Ram na Noveta wakiwaangalia tu. Noveta, kuanzia sasa tuanze kusoma mazingira. Tutoroke hapa, tumebaki wawili na safari inayofuata mimi na wewe. Upande wa Mr. Thomas alikuwa nyumbani kwake akizungumza na James. Sasa kama nilivyokuambia bosi wangu, maiti saa hizi tutafute pa kuziweka, bora tuzizike ili nionekane nafanya kazi. Na saa hizi natafuta mtu yeyote nampa kesi hiyo ili usije kugundulika. Bila kusahau yote tunayopanga yatakufikia kwa wakati. Alikuwa akizungumza hayo, alikuwa si mwingine bali ni James. James, nakuelewa ndugu yangu. Mambo ya kwenda kama tulivyopanga, lazima uwe milionea. Siku zote hakuna anayetajirika kwa mshahara. We angalia wafanyakazi wote wanaofanya kutafuta maadili ya kazi. Asilimia kubwa hawana kitu. Wakipokea mshahara unaishia kulipa madeni kwenye masako huko. Ha, nakutakia kila la heri inspekta mpya. Alimaliza kuongea Mr. Thomas, kisha walicheka na kugonga cheers. Inspector James aliaga na kuondoka. Inspector James alikuwa anatuma watu wa chini yake na kukamata watu waliokuwa wakishinda vijiweni bila kazi. Weka ndani wote hawa hadi waseme nani muuaji. Alikuwa ni Inspector James akitoa amri hiyo. Kuna msamaria mwema alikuja kituoni kutoa taarifa. Alikuta Inspector James hayupo, alimkuta askari mwingine naye alikuwa kicheo yuko juu. Samahani mkuu, mimi nimekuja hapa, nilikuwa Brazil na nilimwona Mr. Thomas kwenye mazingira ya kutatanisha sana. Alikuwa na vijana wawili na walikuwa na wasiwasi sana. Nilimfuatilia bila kuniona na nimegundua kitu kuhusu yeye. Basi alimuelekeza kila kitu kisha alitoka. Wakati anatoka alikutana na Inspector James mlangoni, waligongana. Samahani afande, aliomba radhi msamaria mwema huyo. Matatizo yenu muwe mnayaacha kwenu, sio mnatembea na mawazo yenu hapa, aliongea Inspector James kisha akaingia ndani na jamaa huyo alielekea kwenye gari na kuondoka. Inspector James aliitwa na kupewa maelekezo na mwenzake kama alivyoambiwa. James, sasa wewe fanya mawasiliano na watu wa airport ili tujue ndege ya Brazil inaingia lini hapa nchini. Na mimi ngoja niandae jinsi ya kumnasa mwanaharamu huyo. Walipeana majukumu na kila mmoja aliondoka kufuatilia walichokubaliana. Baada ya masaa mawili walikutana kituoni na kupeana mrejesho kila mmoja aliyefuatilia. Ndege inayotoka Brazil inapita Marekani, kisha Afrika Kusini, kisha Afrika Kusini, halafu Uganda ndio inatua Mwalimu Nyerere Airport. Na hiyo itatua hapa Jumamosi saa 7:15.
Safi sana Inspector. Lazima tumnase mtu huyu na tulipe sifa jeshi letu la polisi. Tuna muda wa kujipanga, leo ni Jumanne. Basi walimaliza na waliondoka na kwenda majumbani kwao. Siku ilifika. Askari polisi walikuwa wameshasambaa uwanjani kote. Wengine walikuwa wamevalia sare za madereva taxi wa airport, na wengine walivaa sare za kufanya usafi, na wengine walikuwa wamevalia sare za wahudumu wa uwanjani hapo. Inspector James na wenzake walikuwa kwenye gari wakiangalia saa. Baada ya muda kidogo walisikia tangazo likiwajuza kuwa ndege inaingia muda wowote kuanzia sasa. Inspector James alitoa simu yake, aliangalia muda, alitikisa kichwa kumpa ishara mwenzake. Walishuka kwenye gari na kukaa kwa mbele kwenye bonnet. Ilianza kuonekana ndege ikija kwa mbali. Waliingia ndani kwenye ndege. Waliingia ndani, ndege ilitua na Mr. Thomas alishuka. James na wenzake walikaa mbali wakiwaangalia vijana wanavyofuatilia Mr. Thomas. Alikuwa hana habari yoyote kama anafuatiliwa. Alitoka na kusogea kwa mbele kusubiri mzigo yake iliyokuwa ikitoka kwenye mkanda. Alichukua, alitoka hadi nje. Alikuwa akielekea kwenye gari ambalo lilikuwa limemfuata. Alifunguliwa mlango ili anataka kuingia, aliwekwa chini ya ulinzi. Thomas, upo chini ya ulinzi. Toa mizigo yako yote na ihamie kwenye gari yetu. Mr. Thomas alipogeuka alishangaa kumuona Inspector James. Basi Mr. Thomas hakusema chochote, alifanya kama alivyoelekezwa. Aliingia kwenye gari na kuelekea polisi. Walifika na kushusha mabegi yake na kupelekwa moja kwa moja kwenye chumba cha mahojiano maalum. Baadhi ya polisi waliokuwa hawajui walishangaa kumuona Mr. Thomas akiwa kwenye pingu. Naombeni mniambie, kwa nini mnanidhalilisha? Mimi ni mfanyabiashara mkubwa na nafahamika dunia nzima. Hamjui kuwa mnanichafulia brand yangu niliyotumia miaka mingi kuitengeneza? Aliongea Mr. Thomas akiwa kakaa kwenye kiti. Naomba ukae kimya. Haujaruhusiwa kuongea chochote. Kwenye safari yako ulikuwa na watu wengi. Watu wengine wako wapi? Aliongea na kuuliza alikuwa ni Inspector James. Mr. Thomas alicheka kicheko cha dharau. Jamani, mimi nilikuwa na nani? Alijibu Mr. Thomas. Naomba ujibu swali, sio na wewe uniulize swali. Nilikuwa peke yangu, kwani kuna nini afisa? Muda wako wa kuniuliza maswali bado haujafika, please. Mr. Thomas nijibu. Brazil, ulikwenda kufanya nini? Brazil? Mr. Thomas aliuliza kwa mshangao. Ndiyo, Brazil. Mimi sikuwa Brazil, mimi nilikuwa Marekani. Tuambie Marekani ulikwenda kufanya nini? Naombeni begi langu hilo dogo. Walimpa kibegi hicho akiwa hivyo hivyo na pingu. Alifungua na kutoa bahasha nyeupe na kuwapatia. Askari hao walianza kusoma juu ya bahasha. Ilikuwa na jina la logo ya hospitali moja iliyopo nchini Marekani. Na baada ya kusoma nje, Inspector James alifungua ndani na kutoa makaratasi. Aliposoma ilionyesha kila kitu, siku, muda, tarehe ya Mr. Thomas alipokuwa kwenye hospitali hiyo. Inspector James baada ya kuridhika na alichokisoma, alimpatia na mwenzake, naye alisoma, alimaliza na kupaza sauti kwa ukali. Haiwezekani kabisa. Mimi nimetoka kucheki afya yangu. Na huo utaratibu ninao kila mwezi. Sasa naombeni mniambie kwa nini mmenifunga pingu na kunidhalilisha. Aliwageuzia kibao Mr. Thomas, walifungulia pingu na kuomba radhi kwa usumbufu na kumdhalilisha. Hakujibu kitu, alichukua vyeti vyake vya hospitali na kuviweka kwenye mfuko na kutoka nje. Alikuta walinzi wake wakimsubiria, aliingia kwenye gari na kuelekea kwake. Upande wa Ram na Noveta walikuwa wameshasoma mazingira yote ndani ya godauni hilo. Kulikuwa kuna kichumba kimoja walikuwa hawaruhusiwi kuingia watu hovyo, na walikuwa hawajawahi kuona hata siku moja kikifunguliwa. Noveta, siku ya kutoroka ni Jumapili, ndio siku nzuri, watakuwa busy si weekend. Aliyekuwa akiongea ni Ram. Lakini Ram, ushauri wangu tuondoke tu, tusichunguze chochote, tutashikwa. Basi sawa, na kutoka hapa ni usiku, aliongea Ram. Noveta alikubaliana naye. Hivyo ilikuwa ni Jumamosi. Tuombe Mungu dada yangu tutoke salama humo. Ram, mimi najuta kwa nini sikuwasikiliza wazazi. Nikifanikiwa kutoka narudi nyumbani, nimemkumbuka mamangu na mdogo wangu. Noveta alikuwa na umri wa miaka 17 na Rama alikuwa na umri wa miaka 20. Upande wa Mr. Thomas alikuwa kwake akiongea na simu. Safi sana, mmevuka boda ya Uganda. Kwa sasa mko Bukoba. Sasa kuna chopa Nimeiandaa iko hapa. Ni ya shirika la maliasili na utalii. Ngoja niwatumie namba, pumzikeni, mtaondoka kesho, lakini vijana wako sawa. Alikuwa akiongea na watu ambao bado hawajafahamika. Kabla simu haijakatwa, alikuja mlinzi wa Mr. Thomas. Kwa nyuma yake alifuatiwa na Inspector James. Karibu sana Inspector, mwenye weredi wake. Mr. Thomas alimkaribisha moja kwa moja. Inspector James alikwenda kuketi kwenye kiti. Mhudumu wa ndani aliagizwa glasi mbili na kuzileta. Mr. Thomas alifungua jokofu na kutoa chupa moja ya pombe za gharama iliyotengenezwa nchini Ujerumani. Alimimina kwenye glasi zote mbili na kuanza kunywa huku maongezi yakiendelea. Inspector James, umeniokoa sana ndugu yangu. Mr. Thomas alimshukuru Inspector James. Kumbe alipoambiwa zile habari alifanya mawasiliano na Thomas. Hivyo Thomas alipofika Uganda alishusha vijana wake na yeye alikuja peke yake akiwa na vyeti vya bandia vya hospitali ya nchini Marekani na kudai alikuwa kucheki afya. Ndio maana alikuwa hana wasiwasi na Inspector James. Hakuna aliweza kumuhisi kwa chochote, maana jambo hilo alilifuatilia kwa kina bila kuacha hata nukta moja. Ni wajibu wangu kukulinda Thomas, alijibu James. Kesho Jumapili kuna chopa ya idara ya maliasili na utalii itatua godauni kwangu na vijana wangu. Hivyo jitahidi kusiwe na mtu anayefuatilia. Kwanza huyu aliyeleta taarifa hizo umemfahamu? Ndiyo Mr. Thomas, na aliacha namba za simu kwa mwenzangu na mwenzangu alinikabidhi. Na kukubali. Huko sikuingilii, najua. Utajua wewe mwenyewe cha kumfanya baradhuli huyo. Walimaliza maongezi yao na inspekta aliondoka na kumwacha Mr. Thomas akiwa anaendelea na mambo yake. Upande wa pili ilikuwa ni ndani ya mji wa Bukoba. Kaka, tunasikia njaa. Toka tumeanza safari hakuna tulichokula zaidi ya kutupa juice tu. Aliyekuwa akilalamika ni yule kijana alikuwa akiwapiga biti wenzake Ram na Noveta. Alikuwa anajiita Bobo, huku mwenzake akiwa hoi, hata kuongea hawezi. Naomba msinipige kelele, aliongea Chopa, msaidizi wa Mr. Thomas, na vijana hao walikuwa chini ya ulinzi mkali. Brother, ninyi wauaji tu. Kwanza hatujaonana na wenzetu na hatujui walipo. Dogo, unajifanya unaongea sana, si ndio? Takuzimisha. Alifoka Chopa. Hatimaye kesho yake mida ya jioni ilifika na walipanda helikopta walioandaliwa. Walipopanda, waliochoma sindano walipoteza fahamu na kuwaweka kwenye mifuko mikubwa yenye zipu kila mmoja, na walikuwa kama mizigo. Safari ilianza majira saa 3 za usiku, iliwasili maeneo ya godauni la Mr. Thomas. Wakati huo huo ndio ulikuwa ni muda wa kutoroka Noveta na Ram. Walishangaa kuona chopa hiyo ikitua, walijificha na kuangalia kinachoendelea. Ilitua na kutulia. Mara walikwenda walinzi wa godauni hapo na kuingia kwenye helikopta hiyo na kushusha mafurushi mawili. Chopa yeye aliondoka moja kwa moja mpaka ndani ya godauni. Waliyabeba na kuyaingiza hayo yote walikuwa wakishuhudia Noveta na Ram. Sasa Ram, tunafanyaje? Noveta aliuliza. Tulia dadangu, waingie wote ndani, si unajua lazima tuvuke hili godauni ndio tufike kwenye ile fensi tuliikata. Noveta hakujibu chochote. Baada ya nusu saa, walipohakikisha hali ni shwari, walianza kutambaa taratibu hadi walipofika kwenye godauni lililokuwa likitengenezwa kwa bati na vyuma. Walianza kutembea taratibu wakifuata uzio huo kwa mabati. Walifika kuna sehemu kulikuwa kuna dirisha kidogo, kilikuwa juu sana, hata mtu ukiwa mrefu vipi hauwezi kuona. Walisikia watu wakiongea. Ram aliangalia kupitia tundu dogo kwenye bati. Alichungulia na kutoa macho yake haraka haraka na kumwangalia Noveta huku akiwa katoa macho na alionekana kuhema haraka haraka. Ram, umeona nini? Noveta aliuliza kwa sauti ya chini, lakini Ram alikuwa kakaa chini kama mtu aliyechoka. Alinyanyua mkono na kuonyesha kwenye tundu kwa kidole. Noveta alianza kusogea taratibu ili achungulie kujua ni nini kilichomshtua Ram na kuwa kwenye hali ile. Noveta baada ya kuona ndani alijikuta akitaka kupiga makelele, lakini Ram alimwahi na kumziba mdomo kwa kutumia kiganja cha mkono wake. Noveta, jifunze ujasiri na kuwa mvumilivu, tutoke hapa, Ram aliongea huku akiwa kamziba mdomo. Lakini kwa upande wa ndani Watu waliokuwemo walihisi kama kuna kitu. Mmoja alisogea hadi upande waliokuwepo Ram na Noveta, lakini aliishia kupangua maboksi yaliyokuwemo ndani ya chumba hicho. Chopa, hakuna kitu. Watakuwa ni panya. Changamka, toka nje, tuko nje ya muda. Hiyo maiti iwekeni pembeni, kisha pandisheni hiyo nyingine haraka, aliongea Chopa aliyekuwa kavalia kama daktari wa upasuaji pamoja na mwenzie watatu. Walipandisha maiti nyingine juu ya kitanda hicho kirefu. Ilikuwa ni haina nguo, maiti haikuwa na nguo. Chopa alichukua kisu kidogo na kupasua tumbo la maiti hiyo, kisha alianza kutoa tukete tulitokuwa mfano wa nusu ya kidole kidogo cha mkono. Muda wote huo Ram na Noveta walikuwa wakishuhudia. Ram, ni nini uto? Aliongea Noveta kwa sauti ya chini huku akionyesha kuwa na wasiwasi sana. Noveta, itakuwa ni madawa ya kulevya, alijibu Ram, na wote waliendelea kuangalia upande wa ndani, waliendelea na kazi ya kutoa madawa ya kulevya kwenye tumbo la maiti hizo. Huyu dogo kapakia ya kutosha, ingekuwa hatuwaui angetufaa sana, aliongea Chopa. Chopa, kwa nini bosi anasema lazima tuwaue tukifika Bongo? Aliuliza miongoni mwa vijana wa Chopa. Sasa ndugu yangu, unadhani tukiwacha tutapona? Sio watu watakaopenda kufanya kazi hizi. Si unajua tumewadanganya kazi ya kusambaza mafuta ya kula. Kumbe. Piga kazi, muda wa maswali umeisha. Chopa alimpiga biti kidogo na wote walikaa kimya na kuendelea kufanya kazi. Simu ya Chopa iliita, alivua gloves alizokuwa kavaa, kisha alikwenda kwenye bomba, alifungua na kuosha mikono yake, kisha alijifuta maji kwa kutumia nguo yake. Alitoa simu yake mfukoni na kuweka sikioni. Halo bosi. Chopa, vipi, mmeshamaliza? Tuko hatua za mwisho bosi. Fanyeni haraka, uletee mzigo huo, kisha hizo maiti ziwekwe nje ya fence ya hapo godauni kwa nyuma kabisa. Aliyekuwa akiongea alikuwa ni Mr. Thomas. Alikata simu yake. Basi walipomaliza walizibeba maiti hizo na kuzipitia nyuma na kupitia nyuma kwa kupitia kwenye upenyo wa nyuma. Ram na Noveta nao walianza kufuatilia huku wakiwa wanajificha ficha wasiweze kuonekana. Watu hao walianza kuchimba, lakini Chopa alisikia kama majani yanamburuzika. Alijua kuna mtu maeneo hayo. Walipomaliza kuchimba waliwazika shimo moja kisha waliondoka. Baada ya kuondoka, Ram alikwenda pale walipofukiwa Bob na mwenzake. Noveta alimkataza, alitaka waondoke kwani walikuwa wameshavuka ngome hiyo ya Mr. Thomas. Noveta, tulia, nifukue ili nihakikishe kama ndio wenyewe, ili hata tukienda polisi tunakuwa na uhakika, aliongea Ram. Noveta hakuwa na jinsi, alikwenda kumsaidia ili wawahi. Walifukua na kuzihakiki kisha walianza kufukia baada ya kuona ni Bob na mwenzake. Kabla hawajamaliza kufukia walishangaa mwanga umemulika na hawakuweza kuona mbele. Ninyi ni kina nani na mnafanya nini hapa? Ram alishindwa kujibu maana alikuwa hamuoni anayewauliza. Kutokana na mwanga ulipiga usoni, baada ya muda kidogo Ram alianza kuona Noveta alikuwa akitetemeka. Ram alipoangalia vizuri aliona alikuwa ni askari polisi. Kidogo alitabasamu na kuona ukombozi umefika. Mnafanya nini hapo? Aliuliza. Alikuwa ni Inspector James. Ram alianza kutaka kueleza, lakini Inspector James alimkataza asiongee na kuamuru maaskari wake wafukue. Noveta na Ram waliwekwa pembeni wakiwa chini ya ulinzi. Inspector, kuna maiti mbili tena, ni kama zile zile za mwanzo zimepasuliwa, aliongea mmoja askari hao. Kumbe ninyi ndio mnayewaua watu. Sasa mtakwenda kueleza vizuri kwa nini. Walifungwa pingu na zile maiti zilipakiwa kwenye gari. Lakini wakiwa kwenye gari, Ram na Noveta walishangaa kuona wanafungwa vitambaa machoni. Walishangaa sana na walikumbuka kipindi wanaingia kwenye godown hilo la Mr. Thomas. Na maswali mengi yalitanda ndani ya kichwa cha Ram. Polisi wamejuaje mahali hapo palipojificha? Hapa kuna mchezo, lakini bora tukafungwe kuliko kuuawa kikatili. Alikuwa akiwaza Ram hayo. Walifikishwa polisi. Na baada ya miezi miwili walipandishwa mahakamani na kuonekana wawili hao na Ram, yani Ram na Noveta ndio walikuwa wauaji. Pia waliwekwa kwenye ushahidi wao kuwa walikuwa ni waganga wa kienyeji Waliweka vibuyu na shanga na vipa vya madawa. Ilionekana walifanya hayo kuua watu ili wapate viungo vyao. Walikuwa hawana utetezi wowote, hivyo walihukumiwa kifungo cha maisha kila mmoja. Inspekta Mtifu, umefanya kazi nzuri sana. Unahitaji zawadi. Wale watoto wangenichoma kabisa, maana walishuhudia kila kitu. Na Chopa aliwashtukia muda mrefu. Aliongea alikuwa ni Mr. Thomas. Wewe ndio bosi wangu. Ndani ya muda mchache nimeweza kufanya mambo mengi ya maendeleo. Sio mshahara wa serikalini, huwa unaishia kwenye kahawa tu. Inspector James hakuwa mwaminifu kwa jeshi lake na alizidi kupata sifa kwenye ngazi za juu kwa kufaulu kukamata wauaji, na homa ya jiji ikawa imetulia. Baada ya miezi 18, Mr. Thomas alikuwa na Mheshimiwa Pala. Pala, usinione mimi mjinga, pesa zangu mpaka sasa hujanirudishia. Nimekusaidia umepata ubunge na uwaziri sasa mwaka wa 18, lakini hakuna chochote ulichonisaidia na fedha zangu hutaki kunirejeshea. Mazungumzo hayo yalikuwa yakifanyika ndani ya nyumba ya Mheshimiwa Pala na Mr. Thomas alionekana kuwa na jazba. Naomba unisikize Thomas. Jua hapa unaongea na serikali. Naomba uwe mtulivu, la sivyo nitaanika mambo yako wazi. Pala naye alikuja juu. Usinitishie hata siku moja. Mimi ni mkubwa kuliko serikali yako. Unasema nini Thomas? Takuumbua. Kumbe unijui, si ndio? Naomba utoke kwangu. Na majibu utayapata ndani ya masaa 24. Mheshimiwa Pala aliongea kisha alisimama na kuita walinzi wake wamtoe nje Mr. Thomas. Relax Pala. Usitumie nguvu. Natoka mwenyewe. Mr. Thomas aliongea kwa upole, lakini alionekana ni mtu mwenye hasira sana. Alitoka na kuingia kwenye gari yake na kuondoka eneo hilo. Mr. Thomas kwa sasa alionekana na umri wa miaka 35 hadi 40. Anatoka kwenye jana na kuwa mtu mzima. Kesho yake Mheshimiwa Pala aliita nyumbani kwake waandishi wa habari ili aongee nao. Jambo hilo lilifikia Mheshimiwa Thomas, alikosa amani na alishindwa afanye nini. Alikunywa pombe kwa kasi na kumaliza chupa mbili kubwa za pombe kali. Kwani Pala wewe ni nani hasa? Hata siku moja mbwa niliyemfuga mwenyewe hawezi kunipa tabu. Aliongea hayo Mr. Thomas kisha alipigiza glasi ukutani na hasira. Alichukua simu yake na kuongea na mtu takriban nusu saa. Alikata simu yake na kuweka mfukoni, aliwasha TV na kutafuta channel ya serikali ambayo ilikuwa ikionyesha tukio hilo live. Mheshimiwa Pala alikuwa akaanza kuongea na waandishi wa habari. Kamera na maiki nyingi zilikuwa zimemzunguka na kila mmoja alikuwa na shauku ya kujua nini hasa alichotaka kuongea Mheshimiwa Pala. Aliongea mambo mengi ya serikali, kusifia juhudi na maendeleo yaliyofanywa na serikali. Na jambo lingine kubwa na la msingi sana, na ndilo nililowaitia hapa leo. Mheshimiwa aliongea kisha alikaa kimya kidogo akipiga funda la maji kisha akaendelea. Madawa ya kulevya ni adui wa maendeleo ya nchi yetu. Tumekuwa tukipoteza nguvu kazi ya taifa kwa wapumbavu wachache. Leo naweka wazi. Hasa mmoja huyu ndiye mamba, hao wengine ni kenge. Tukimtia nguvuni naye mtaja leo hapa, na imani nchi itakuwa shwari. Najua mnajiuliza kwa nini nisitoe taarifa moja kwa moja polisi. Nimefanya hivi kwa makusudi, maana watu wanamwamini sana huyu mtu. Hivyo naweka ushahidi wake hapa. Ninao ili mjionee na mjue mtu huyu anajifanya wema kwa serikali hata kwa raia. Kigogo huyu kila mmoja anamjua, anaitwa. Kabla hajaongea, kuna mwanahabari aliangusha kamera yake na kumfanya Mheshimiwa Pala akae kimya. Je, atafanikiwa kumtaja Mr. Thomas ama itakuwaje? Maana Thomas kashatengeneza mizizi yake na imeshaota imekuwa mikubwa. Basi nikusihi tu mpenzi msikilizaji wa Light Simulizi, tukutane sehemu ya pili tujue nini kitajiri katika simulizi hii, maana ni hatari.